Nyingine tena Jumanne na kila kitu kinaenda vizuri.
Tuanzie hapa Wekundu wa Msimbazi, Simba mmenyapia Vipers. Abdul Karim Watambala playmaker.
Tetesi zinasemwa, lakini timu yote bora kama Watambala ana ubora wa Simba atakuja Simba. Ujue sasa hivi kwenye kipindi hiki cha break ya ligi, sababu mechi zimesimama sasa hivi, kwa hiyo kila mtu anazungumza lake. Tunasikia watu wameenda kupeleka ofa kwa Gili Mugisha nani ofa ya shilingi 200,000 wakati mtu atakiwa bilioni 3. Ambaye tajiri ka bosi na ndo Elisi na ndo rais wa vilabu. Kaambiwa bwana bilioni 3 simu apokee sasa hivi. Mwambie kakaangu apokee, sisi tutachanga. Tutachanga kwa sababu ya sifa zake. Si wao ndio mpeleka ofa. Si wakina Gilimugisha Simba sio wako wengi. Sasa ile shughuli ya Libasse ndogo. Shughuli ya nani Innocent ya Ula ndogo. Mpaka leo utake kuongeza tena. Hata kama yeye akija ni chachu, lakini mwalimu hajataka. Akitaka tutajua, lakini thamani yake ni kubwa. Ila mimi niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Lakini kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kila mtu atasema lake. Usajili kila mtu mwalimu na ndo anapendekeza wachezaji gani na wahitaji. Nadhani wakati ukifika kama Ibrahim Watambala fundi wa mpira kutoka Uganda atatakiwa na klabu yetu atakuja kucheza Simba.
Kuna baadhi ya watu wanasema mengi sana juu ya Allan Okello, pengine amewafungua Simba Sport Club kwenda tena pale Vipers kuchukua namba 8 Watambala. Allan Okello ndio chanzo cha Simba Sport Club kurejea tena Vipers.
Sio kweli, labda hao wageni kwenye mpira. Simba ndo tuna mafanikio na wachezaji wa Kiganda. Kama rekodi zangu zinasema uongo kwa vizazi vyenu. Nani asomjua Emmanuel Arnold Okwi? Mganda gani ambaye Tanzania akafanya balaa kumshinda Okwi? Hebu nitajie wewe. Nitajie wewe mmoja. Simba alichukua Mganda mmoja anaitwa Joseph nani Owino Gere. Yule Mganda yule nadhani walimtoa TRA. Yule nani mrefu beki walimchukua TRA ya Uganda. Acha Okwi. Kuna mwingine beki Simba alishamchukuaga Uganda. Na naye mwenyewe alikuwa bora vile vile, alikuja kwetu alifanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo Simba na Waganda.
Kwa hiyo kumbukumbu za vijana wa vizazi vya 2015, maana sio 2010. Hawajui hiyo story. Hamna Mganda aliweka rekodi bora kwenye mashindano yote na akafanya vitu vizuri kwenye Simba Sports Club au kwenye mpira wa Tanzania kama Emmanuel Arnold Okwi. Hawa kina Okello wanakuja kufuata nyayo na bado hawajafikia nyayo hizo. Kama unavyoona Mwamba wa Lusaka wa Zambia wametupa mafanikio, hamna mtu ambaye anavunja rekodi za Mwamba. Kwa hiyo wakati ukifika wa Ibrahim Watambala atakuja kwenye timu ambayo tuseme ina nuru na Waganda, ni Simba Sports Club. Atafanya vizuri na mafanikio yake atakuwa juu kama alivyokuwa kwa Emmanuel Arnold Okwi.
Kuna mtu lazima atupishe pale ili kumpisha Watambala.
Nadhani Watambala ni kiungo. Mwalimu ataangalia sababu mpaka sasa hivi naona sioni huduma ya kiungo wetu Nabi Kamara. Sioni ikiwa inafanya kazi na nahisi mwalimu labda hajaelewa. Sizungumzii kama ataachwa, lakini naona kabisa nafasi ya Nabi Kamara kwenye Simba imekuwa finyu.
Ila wewe una maoni pia Shabani?
Na mimi kwa binafsi yangu Nabi Kamara ni mzuri. Lakini sasa mwalimu mwenyewe kutokana na mipango yake naona hamtumii kwenye mechi nyingi. Lakini hata hivyo nisizungumze mengi kwa sababu vitu vingine tusiingilie mwalimu. Mwalimu yeye ndo anajua mchezaji gani katika mashindano yajayo atamfaa kuwa katika jeshi lake. Tunaheshimu sana mamlaka ya mwalimu. Mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama sio watu wa kulishwa maneno kwamba kiongozi mchezaji akiwa hamtaki basi anaenda kuwalisha machawa waseme. Sisi tunazungumzia mpira. Wakati ukifika mwalimu akiandika ripoti atahitaji Shabani abaki atabaki, akihitaji Shabani aondoke ataondoka. Kwa hiyo sisi tunasema tu wachezaji wa klabu ya Simba wote ni wanajeshi wetu, wanapambana. Wakati ukifika mwalimu Steve Barker atapendekeza nani abaki na nani aondoke, lakini kama kuna huduma ya Watambala inatakiwa, inshallah Mwenyezi Mungu atakuja. Hamna kitu kinachoshindikana.
Shabani Alassane Maodo Kante, kwako wewe mpaka sasa hivi Simba Sport Club kwa faulu au kwa feli, kwa namna walivyomtazama akihudumu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwenye duru hii na msimu huu?
Mchezaji mzuri ana faida kwetu, sababu hata mechi anazocheza tunamuona anacheza vizuri. Narudia tena, maamuzi ya mwalimu yaheshimike. Maamuzi ya mwalimu yaheshimike. Mwalimu ndo anajua. Mwalimu alivyofika kwenye timu yetu, aliwaambia viongozi Simba haina wachezaji wa kupambana. Sijui umenielewa, eh? Haina wachezaji wa kupambana. Hayo sisemi mimi, anasema mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli aliongea na mwalimu akasema, nilivyoiona hii timu haina wachezaji wa kupambana, nahitaji wachezaji wa kupambana.
Tukauza wachezaji wa maana ambao watu walikuwa wanawaimba. Hamna mtu asiomuimba Jean Charles Ahoua, hamna mtu asiomuimba Kibu Dennis, hamna mtu asiomuimba Steve Dese Mukwala. Wameuzwa, tumeleta akina Vincent Yaula, akina Libasa Gay, wakina Ismail Tule. Timu imebadilika, mwalimu amefanya tukio zuri. Sasa hata kwenye dirisha kubwa inawezekana mie Shabani namuona Alassane Maodo yuko vizuri. Mwalimu hahitaji huduma ya Alassane Maodo. Mimi nitakachofuata ni yale maamuzi ya mwalimu. Ndio maana nakwambia Simba nazungumzia mpira leo nyuma mwiko, niseme ukweli, wanaendeshwa na viongozi wao. Kiongozi akigombana na mchezaji anaenda kumtuma chawa amuongelee mchezaji afai.
Amseme vibaya.
Buba Jabei Lambo, kiongozi kaona Juba mimi nani bule Buba nimesajili Garasa, anawatuma machawa, anawaambia Buba hafai aondoke. Sisi hatuko hivyo. Tunasubiri ligi zimebaki mechi 5, tukimaliza mwalimu ataandika ripoti yake. Wachezaji watakaonifaa hawa, wachezaji wasionifaa hawa, naomba niende kuongozea hawa ili timu yetu ifanye vizuri. Hiyo ndio sifa ya mwalimu bora.
Shabani, jua la Mbeya la saa 8 Simba Sport Club. Kumbe inawezekana kwa timu hizi kubwa kuchezeshwa saa 8 kama ligi zilizoendelea kule.
Unajua nikwambia kitu Suma, na waandishi wengine na Watanzania wote wajue. Visasi vyenu vina shida sana. Mimi nadhani mtu yeyote akitaka kujua kitu lazima afuate rekodi na kumbukumbu. Ndio maana kuna maktaba. Simba na Tanzania Prison tunaoneshwa saa 8 na Super Sports. Simba na ndo timu ya kwanza kuoneshwa na Super Sports. Mechi inachezwa uwanja wa Uhuru saa 8.
Wala utosi.
Sio Mbeya kwenye hali ya baridi. Tunaoneshwa na Super Sports pale uwanja wa Uhuru, uwanja wenye nyasi bandia zinazounguza saa 8. Simba klabu ya mpira. Mechi ikipangwa muda wote tunacheza. Zamani kuna watu walikuwa wanacheza mpira usiku isipokuwa Zanzibar. Leo kucheza usiku kwetu ni kawaida. Kuna mtu anashangaa. Simba tunaenda kupambana, tuhakikishe katika mechi zetu tumesema kila mechi tuhakikishe tunapata pointi 3. Tunapata pointi 3. Iwe asubuhi, iwe alfajiri, iwe saa 10 jioni, iwe muda wote Simba tunaenda kucheza. Ndio maana target yetu tunaocheza nao na wenyewe wanacheza. Target yetu na mikakati yetu kila mechi tuhakikishe tunapata pointi 3. Mechi ikiisha hapo ndo utajua kama umefeli au umefanikiwa. Lakini tunapoingia kwenye mapambano, target yetu ya kwanza kuhakikisha mechi zote tunapata matokeo. Hiyo ndo target ya benchi la ufundi, wachezaji, wanachama, mashabiki na viongozi. Target yetu kuhakikisha kila mechi tunapata pointi 3.
Wameingiwa na ubaridi mara baada ya kuona Simba Sport Club anacheza saa 8. Unajua akicheza Simba na wenyewe wanafuatwa. Kama wameingiwa na ubaridi hivi Shabani.
Nani hao?
Si ndugu zenu?
Kila mtu acheze mechi yake. Unajua nikwambia kitu kimoja. Shida wanatabiri matokeo. Leo mechi zimebaki 5, tumepitwa pointi 2. Azamu kapitwa pointi 8 na wao. Si tumempita 6. Mtu anakuambia wewe bingwa. Hamna huo mpira. Lazima mechi zichezwe tuone. Ndio maana wakifungwa visingizio vingi, mara hawa wametumwa, mara yani vitu vingi vinakuwa vinazungumzwa katikati. Mpira unachezwa kwenye pichi jamani. Si tunasema Simba kila mechi tunapambana tupate matokeo. Habari za ubingwa mechi za mwisho ndio zitaamua bingwa nani. Lakini mpaka leo kwenye ligi hii kuna bingwa mtetezi. Ila bingwa wa ligi hii bado hajajulikana.
Anaongoza, lakini
Na ndio anaongoza, lakini yeye mtetezi. Ila ligi haijaisha kwenye pointi 2 au 6 au 8 kumzidi mtu kwenye michezo mitano, hizo pointi ni chache. Si umeelewa? Mpira una matokeo ya ajabu. Kuna mtu anategemea jana Morocco atafungwa kwao goli 2 na Misri.
Si mpira ule.
Ndio mpira. Kwa hiyo kama wewe mtu wa mpira, acha mtu wa kuwachawa kwamba unamuongelea kiongozi au unaongelea timu ili mzazi wako apewe hela akatumbue mshipa. Zungumzia mpira.
Kuna watu wanapewa hela
Wazazi wako akatumbue mishipa sababu hana hela ya kwenda kuvunja mishipa. Kama unazungumzia mpira kiuhalisia, unajua ligi bado haijaisha. Kama unazungumzia ili mwanao aende shule, hela aende kutoa bosi wa timu yako msifie, basi unajua kabisa utaongea uongo ili mradi tajiri afurahi akupe hela mzazi akatumbue shipa.
Machawa kina nani?
Wengi tunaona anasema sio, sina haja ya kusema, wewe mwenyewe unaona. Kuna watu wanalishwa maneno waseme. Mimi silishi neno. Nilichosema sijaambiwa na mtu. Nimezungumzia uhalisia wa football. Mpaka leo bingwa hajajulikana. Mechi zetu tutahakikisha zote tunafanya nini? Tunashinda. Kuna watu wanaweka chokochoko, tumecheza saa 8, wanasema ni timu ndogo. Sawa. Kuna timu Ulaya zinacheza mchana saa 8 ndogo.
Kubwa zile.
Waache ushamba.
Si kawaida zile.
Sisi tunazungumzia football, sisi tunazungumzia mpira. Simba na Mbeya City, Mbeya mechi saa 8. Tumekubaliana mechi zichezwe saa 8 na tutacheza saa 8. Matokeo ya dakika 90, sisi tunahitaji pointi 3, Mbeya City wanataka 3. Mwisho wa siku ataonekana mkubwa nani kwenye dakika 90?
Shebi, nataka tugusie hili kwa kutokana na muda. Kadi imekufikia?
Kadi ya nini?
Kadi za wanachama.
Kadi mimi ya Simba ninayo, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu yetu ya Simba alisema kuanzia mwezi wa 3 tarehe 27 wanachama wote watakuwa na kadi moja ambayo ni ya kisasa. Then ukiwa nayo ile kadi itafanya huduma za kibenki, itafanya huduma zote ili watu wapate urahisi wa kulipia kadi. Lakini mpaka leo kama mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi napata maswali kupitia kwa wanachama ambao wamekuja kwangu, wamechukua kadi za mashabiki zaidi ya wanachama 200 ambao wanahitaji kadi za wanachama klabu ya Simba. Wanahoji, mwenyekiti alituambia tarehe 27 mwezi wa 3 kadi zinatoka, na sisi tuna kiu ya kuchangia klabu yetu, tuna kiu ya kutoa kile dukuduku letu kwenye mikutano mikuu. Kiongozi vipi? Na maana nafuatwa mimi na mimi nikifuatwa namuuliza chamani wangu wa klabu ya Simba, chamani, watu wanataka kadi kwa sababu mpaka leo watu hawajajua. Kwa hiyo swali hili hata sisi watu wa matawi tunalipata. Tuwe wa kweli, kwenye ukweli tuzungumze ukweli, tusiogope kusema.
Tuzungumze. Shabani.
Kama watu waliahidiwa kadi, watu wafanye mipango, watu wapewe kadi, tukapambane wote. La ya kupambana. Kama neno letu ni nguvu moja, kwa nini wengine tuwatenge?
Kadi zitoke.
Watu wawape kadi tukapambane wote. Ili ubao wewe utimie.
Inasemekana mpaka mchakato kwanza ukamilike ndo kadi ziruhusiwe kutoka.
Mwenyekiti sasa alituambia kila kitu kiko vizuri. Unajua, sikiliza nikwambie kitu. Unajua sisi tunaheshimu maneno ya viongozi. Viongozi wametuhakikishia katika mkutano mkuu, tajiri akatwiti, mmekamilisha, watu si walipinga, basi zitoke.
Ndio hichi kinachoendelea sasa hivi.
Ndio sisi tunasubiri. Mimi sitoi. Mimi naidhinisha anayepata. Kwa katika sehemu ya kudhamini, mimi nadhamini mwanachama huyu anafaa, ni Simba mwenzetu na kumdhamini apate kadi. Nishafuatwa hapa na watu washachukua kadi za mashabiki, watu zaidi ya 200 wanataka za Simba sasa. Sasa hilo sio jukumu langu sasa.
Zile za kuchanja zinafanya kila
Hiyo mimi sasa nakumbusha sasa viongozi, tarehe 27 ishapita miezi miwili na siku.
Wewe unaamini kadi zitatoka?
Zitatoka nini zitoke? Kama wanachama tuko zaidi ya 10,000 na zamani walikuwa wanachama 200. Kwa nini zisitoke?
Sio siasa.
Ila watu wanataka wakati.
Sio siasa.
Hakuna siasa. Ujue nikwambie kitu. Labda mimi naweza nikasema sehemu ambayo mwenyekiti aliidini kuambia watu tarehe 27 mwezi wa 3. Lakini kadi kwa kutoka lazima zitoke, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye katiba na kiutaratibu. Hata serikali anasema vilabu vyenu viwe vina wanachama, vijiendeshe, wanachama walipie ada, wafanye nini. Lakini kwa kulipa ada kwa kadi zetu za kienyeji tulizokuwa nazo ni ngumu. Kadi ya Simba leo kazi yake mbili tu, kuingia kwenye mikutano mikuu na kwenye uchaguzi.
Basi.
Lakini kadi ya Simba lazima iwe ina huduma ndani yake. Then ukienda kufanya huduma za kibenki utumie kadi ya Simba, ukienda uwanjani utumie kadi ya Simba. Hata kwenye hela mimi nikiweka katika ile kadi ukinikata hata 2000 kwa mwezi, mimi nitaridhia.
Kama wenzenu wanaofanyiwa.
Wenzetu gani?
Kama kadi za wenzenu
Hawalipi hivyo bwana. Wale nao si yale yale tu. Wanachama kadi kila mtu ana kadi, lakini kwenye mikutano hawaendi, wanaenda wachache na sare za kitchen party.
Ila wanalipia wale.
Wanalipia wapi wakati wanapiga makelele kila siku watu hawalipi?
20,000.
Haiwezekani mtu alipe kadi alafu ile kadi yake kakaa nao kama vile bosheni la kliniki toka umezaliwa, alifanya kazi yoyote. Wewe una kadi kwenye mikutano uendi, kwenye uchaguzi uendi. Sasa wewe una kadi au una kadi ya kliniki?
Si wanateua watu, hawezi kwenda wote kwenye.
Wanamteua nani?
Si wanateua watu.
Sheria ya nchi ya Tanzania, kiongozi yoyote anateuliwa na watu wote. Kwenye serikali yako ya mtaa, mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa, si mnachagua wote au kuna watu maalum? Ili mradi uwe na nini? Kitambulisho na wewe uwe raia. Sawa. Kadi maana yake sawa sawa na kitambulisho cha kukuthibitisha wewe kama ni raia, cha una mamlaka ya kwenda kupiga kura. Diwani anachaguliwa hivyo hivyo, Mheshimiwa Rais anachaguliwa hivyo hivyo. Kwa nini mmepewa kadi hapo mmekaa nazo mnatamba mjini?
Wale si wanachagua watu.
Sio wangu wewe, sikiliza nikwambie, sisi hatutawaliwi kisultani.
Hawezi kwenda wote.
Si umeelewa? Hamna sehemu mtu mweusi kaenda kutia baraka yake afu ikawa sehemu ya kirofa.
Haiwezekani.
Sisi Sunderland.
Shabani, tumalize na
Sisi sio, sikiliza. Sisi mijitu mieusi mingine haielewi. Mimi nikwambie, timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo. Haiwezekani gunia la kilo 500 likayapa uwe na akili timamu. Sio kweli.
Gunia la
Kilo 500, wewe una kilo 80, kilo 500 iko wapi? Hapo uwe sawa. Ndio maana hata wazee wao wamejenga kwenye mifereji ya maji machafu.
Ila wanajenga.
Sisi Sunderland wenyewe wazungu. Klabu yetu haiko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam.
Lami imepita leo, imepita zamani.
Wamshukuru mzee Jakaya kupitisha lami. Walikuwa wanakula vumbi.
Majengo
Majengo ramani ile hata kwetu ipo. Kujenga na ramani kwamba tutajenga na vitu vitofauti. Ramani ile tunayo sisi kwa Simba kabla wao. Kwani mpaka leo ni waandishi tu labda tunongonezane. Mshaona greda pale? Pale Jangwani.
Niliona nondo.
Msipige kelele. Umeona greda?
Umeona nondo.
No, umeona nondo ngapi? Za milimita 13 hapo. Sasa nondo ya milimita 13 inajenga uwanja.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.